Rai ya viongozi wa dini, kwa kuwa bunge ni muhimili muhimu kwa taifa la Watanzania, kwa kuwa bunge ndilo linalosimamia maslahi ya taifa la Watanzania, kwa kuwa wabunge wote waliotokana na waliopigiwa kura mwaka jana ni wabunge halali kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wametoa rai kwetu sisi wabunge wa vyama vinne, ACT Wazalendo, Chadema, CUF na NCCR Mageuzi, tukubali kurejea bungeni, tuonyeshe kuwa mfano ili tuweze tukaona ni namna gani bora ya kulitatua tatizo hili. Kwa kuwa napenda kuweka bayana, vyama hivi vinne tunaheshimu sana viongozi wetu wa dini, na niwahakikishie tutaendelea kuwaheshimu viongozi wetu wa dini, na tunaomba waendelee kutuombea na kutuongoza, na pale tunapopotoka watukemee bila kuogopa wala kumumunya maneno. Tumepokea rai yao vizuri na tunawahakikishia kwamba tutakutana sisi wabunge wote wa vyama vyetu vinne tuliotoka bungeni, tuitafakari kwa kina rai yao ya viongozi wetu wa dini, au kwa lugha nyingine agizo lao. Mkubwa akikuomba ni kwamba amekuagiza, ili tuweze kuona namna gani tutakavyolitumia na tufikirie chanya, ili raia viongozi wa dini namna gani tutakavyorudi bungeni kwa maslahi mapana ya nchi. Hapa tunaangalia nchi, hatuangalii mtu. Hatumwangalii mtu Tulia wala hatuangalii matukio, tunaangalia nchi. Na muhimili huu mkubwa wa Mungu wametuomba tuangalie maslahi mapana ya mama Tanzania. Tutaenda kulijadili sisi wabunge wote wa vyama vinne, tuone namna bora kabla ya bunge la tarehe 6 linapoanza rasmi, tuone namna gani bora ya kulifanyia kazi